Karibu Tuzo Online.
Angeweza kabisa sababu Mohamed bado kijana, mimi na yeye tumezaliwa pamoja, tofauti yetu hela. Mimi ndugu huyu hela.
Baada ya kile ambacho kilitokea hapo jana na mwekezaji wa Simba Mo Dewji kuweka mezani ile bilioni 20 ambayo alikuwa akiwaahidi wana Simba. Sasa pengine labda utadhani Haji Manara ukimya wake labda una jambo, lakini sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara ameweza kuandika ujumbe ambao uko hivi. Nikisoma baadhi ya comments zenu toka jana, mnauliza Bugatti, mbona husemi kitu kuhusu bilioni 20? Ndugu zangu, kama kuna muumini namba moja aliyeshiriki kuwashawishi wana Simba wakubali juu ya muundo huu mpya ni mimi. Nilizodolewa sana, nikatusiwa sana na nikagombana na wengi kuhusu uwekezaji huu. Iweje nisiunge mkono jambo lenye maslahi kwa Simba na mpira wetu kwa ujumla? Na niwaambie, jana ni siku kubwa kwangu kwa sababu nililolitaka na kulipigania limekuwa. Ninawezaje kupinga uwekezaji wakati ni mimi niliyekuja kwenu katika mkutano mkuu kuwaomba wanachama hata jina la uwanja liitwe kwa jina la Simba Mo Arena na mkanikubalia? Ninyongeni muwezavyo, lakini legacy yangu msiidharau. Nitaunga mkono kila jitihada za kuifanya Simba iwe kubwa zaidi na zaidi, na inshallah wiki hii nitaongea nanyi kuwashukuru. Mimi ni binadamu nisiyekamilika kama tulivyo wote wengine, so lazima nije kusema sorry pale nilipoteleza, na inshallah Mungu ataendelea kutusimamia kwa kila hatua. Nawapenda na nitawapenda always wana Simba na Watanzania. Simba nguvu moja. Huo ni ujumbe ambao Haji Manara ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini na wewe unaweza kutuandikia hapo chini kwenye comments. Unadhani kwa hiki ambacho amekifanya Manara unampa asilimia ngapi katika masuala mazima ya kisoka? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.